Bana, siku ya leo imekuwa ni rasmi sana kwa Simba baada ya viongozi hapo jana wengine kutangaza kujiuzulu, nikimzungumzia Salim Abdallah try again, lakini kwa upande mwingine Mo Dewji kutangaza kurejea. Hizo ni posti zote ambazo nimeshakuzogezea hapo. Sasa taarifa ambayo ipo mikononi mwangu nasema Cadena ipa mkono wa kwaheri Simba, ni kwamba tu kupitia mtandao wa Instagram wa kocha wa makipa klabu ya Simba Sport Club ametangaza, Daniel Cadena ameweka wazi kwa wakati umefikia ama umefika wa yeye na Simba kuachana, na hiyo ni kwa maslahi makubwa ya klabu hiyo. Anasema asanteni, nimefurahi Simba na nimehisi mapema yangu kwa nimehisi mapenzi yangu kumradhi kwa klabu hii kubwa. Siwezi kusema chochote kabla juu ya klabu hii. Imenisaidia kila wakati, hata katika nyakati mbaya. Najua haikuwa rahisi kukufanyia uamuzi huu. Najua haikuwa rahisi kukufanyia uamuzi huu, lakini sasa ni wakati wa kuunganisha nguvu na kusafisha Simba kwa pamoja kwa manufaa ya siku zijazo za Simba. Kila laheri kwa familia ya Simba. Daniel Cadena aliweza kuandika maneno hayo hapo. Sasa tumeambiwa kwa sababu moja kati ya maneno ya Mo anasema benchi la ufundi pia makocha hawakuwa vizuri, hawakuwa sahihi. Ndio maana pia katika ile miaka mitatu ya Simba imeonekana kutofanya vyema katika mashindano ya ndani na ya nje. Nini comment yako kwenye upande wa comment huko wazi hapo? Mdau wa soka unaweza pia kutuambia tu kwamba mambo ni aje ni aje. Cadena anaondoka, je, ni kocha gani ambaye tusubiria ataletwa? Haya, comment upande wa comment hapo chini. Hii ni Talent TV, langu jina Ali Mshana. Unaweza pia kunifollow pale TikTok kwa kutazama pia video zangu. Asante na nikutakie utazamaji mzuri wa update zetu nyingine. Bye bye.